Ilikuwa zingine kidogo dogo zile ya boma, wewe umejua kidogo dogo ya boma ileta mambo mengine kesi kwa, lakini kutoka kwako ama kuja kwako ni baraka kwa David Odhiambo hiyo wakati. Kutoka kwangu wenye wengi wako niona, lakini ndogo ndogo ya boma, lakini vile ulitoka kwa ile boma, baba askofu, baraka ile ulimwaga tumeona. Amen.
Amen.
Baraka yenye walikuwa wanasema ule Odhiambo hayuko hapa. Mimi sitaki mambo ya kwenda hivi. Wenye wamejua kule yeye kusema anasema ukitoka kwa Odhiambo anataka mambo ya anataka straight. Mama ni wangu. Sasa ulitoka kule unapo baraka, ulimwaga ile baraka, watu wengine walikuwa wamejua wameitoa, kumbe wewe uliwacha pale kama umeidunga kabisa. Ile dunga ile baraka. Na baraka kusidi kataba boma yote. Ilimpatia ndume kabisa, sijatoka kusana ndume kama huyu. Baba askofu, jua hiyo. Hiyo baraka sijatoka kusana ndume kama huyu. Lakini Mungu mwenyewe aliona acha nimsaidie ndume kama huyu. Angojee boma. Kuna mwingine hata anapiga simu kwangu sana anasema umefika. Nimwambie hiyo baraka niliwacha. Halo?
Hello.
Jambo la pili, na kuomba kwa neema ya Bwana. Nitakuomba tu rasmi kwa njia ya taratibu. Utapanga taratibu yako polepole kupata nafuu kidogo, utaniambia David, sasa ndio nakuja kwa boma yako. Teka tena uombe vile vitu utaona vitu uliweka.
Kabisa.
Uone baraka hiyo uliweka, uone vile mashine vile naguruma kwa ile boma, ndio ujue ulimwaga baraka sana. Nataka ukuje pole pole uniambie mtoto wangu David, sasa nakuja kwa boma rasmi kwako direct. Umwage ile baraka tena. Watu wajue mimi nilimeza ile mawe ya Israeli, si mawe ya kutetemeka hivi. Naomba hiyo. Hiyo jambo ya pili, mimi naenda kumalizia. Halo?
Hello.
Kule mama akapelekwa kule Alwo. Nasikia wanaita Alwo. Nikapata ule mzee kwa boma yake na kanisa yake. Mzee aliniingiza kabisa na watu wote wa Alwo wakafurahia. Kwa maana wakasema na wewe ukuja hapa Alwo, ule mzee mwenye alikuwa anaitwa Joseph Bonya, si anafanya kazi hapa. Na mbona tena wewe umerudishwa hapa? Akasema wewe mnaweza kuuliza Mungu, kwa maana kama mzee alifanya hapa, tena mama watoto wamekuja. Ni furaha ya Bwana. Amen.
Amen.
Niliingia pale nikapata wameniingiza Jaluwaruruaka, wacha niseme wenye wasikii kuruaka, wacha mbele tena. Waliniingiza kabisa ili wamejua huyu afai kufanya naye kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Alafu kula Luo tena wakaniambia nisimamie ujenzi. Mimi naongea kwa vitu utaniombea Mungu afungue njia. Nikapata wakaomba, wanaomba kwa nyumba ya mtu. Nikasema sitaki nyumba. Kwa maana hata siku la pia nyumbani akabarikia nyumbani, nikaona nyumbani inainua. Wacha nijue nataka kanisa ya mawe hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba askofu nilianza kanisa pale rasmi hata kwa sai. Sasa naomba, nilikuwa naomba Mungu, uombe Mungu ashikie huyu mzee kwanza. Angoje pia aone kwa ile kanisa. Kwa maana alikuwa ananiambia mzee wako alifanya kazi, aone kazi yenye tunafanya. Sasa nilikuwa natamani tena naomba kwa neema ya Bwana, uniombee Mungu anipatie neema ya Bwana naingia kwa washiriki nimalize ile kanisa. Isikwame kwa njia. Jambo la miso Israeli kenda watu kidogo. Niko na majaribu penye niko hapa kubwa na tena ni mazuri. Mungu alinipatia kazi ngumu na ni kazi ngumu. Baba askofu, nikiwa nimeenda mahali, nikiwa nimeomba Mungu, nikiomba ibadilishe wiki. Nataka utaomba kwa hiyo uweke mafuta, Mungu azidi kufanya ikue mwangaza, watu wasangae nini inatendeka. Haleluya.
Hallelujah.
Nikiomba kwa kitu imalize wiki moja. Sasa wengine walikuwa nadhani mimi naomba na dawa, na mimi nimesimamisha Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ikuwe ni mvua na kuja na upepo, ikuje ni ya mawe, nikisimama tu nikafanya tu baba imetosa, tutakula wapi? Baba askofu, mawe zinasimamanga kama mchezo, upepo huwa inasimama. Sasa watu wengi huwa wanasema na huyu jamaa anakaa. Sasa hii maombi Mungu amenipatia. Nikigusa tu kitu kwambia ukuwe na ukweli na tuachie Mungu, itatendeka. Inafanyika hata sasa inakuongea na wewe. Sasa hata watu wengi sasa wanasema wananitafuta. Mimi sitaki pesa. Nasema mimi sitaki. Mimi tulipata hiki kitu. Nawaambia mimi nakuja bure. Na ukidhani niko na dawa, sina dawa. Na nakuachia Mungu. Lakini nikimaliza kitu utanijibu, utaniambia nimepata mazuri. Ndio sababu nimekimbia hapa leo. Ndio sababu nilikuwa na uchungu, matumbo inakatika kama uko pale. Nasema nani ataniombea? Nataka baba nijaze hii roho. Mungu anasema baba nijaze roho. Mama mama mka. Sasa mpaka kidogo isije kwa passport.